Wewe. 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 Nitazame kwa makini wewe. Wewe. Ananipenda mimi ni mamangu mzazi tu, sio wewe rubbish.
Haya, nini tena dadangu?
Hivi mdogo wangu, kwani mimi sina hisia ya kupenda? Kwani nakosea kupenda? Mapenzi yananitesa dada yako. Nampenda Bhailam lakini hajawahi kunielewa. Hajawahi kutambua hisia zangu kwake. Kila siku yeye amekuwa ni mtu wa kunitupilia mbali tu. Inaniumiza. Nampenda sana Bhailam, nampenda. Lakini cha ajabu leo mpaka amethubutu kunipiga.
Nini? Bhailam amekupiga? Amekupiga wapi dadangu?
Amenipiga hapa.
Mpaka midole amekutoa. Hivi huyu Bhailam yeye anajikuta nani? Kwa hiyo yeye anajikuta kidume sana, mwamba sana, mpaka anafikia hatua anainua mkono wake na kupiga dada yangu. Hivi anajua jinsi gani mimi ninavyokupenda? Nasema Bhailam ataniona mbaya. Subiri. Jinsi alivyo kidume sana, naenda kumuonyesha. Bhailam! Wa Bhailam! Wa Bhailam! Bhailam! Kwa hiyo nakuita muda wote wewe ulikuwa unisikia au? Kwa hiyo wewe ndio unajikuta wewe kidume sana, unapambana mpaka ulingoni, unafikia hatua ya kuinua mkono wako, unampiga dada yangu. Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda? Mtu mwenyewe mfupi kama kigoda cha mganga, alafu ndo unajikuta wewe ndo handsome, wewe ndo komando kupiga watoto wa watu. Sasa nataka nikwambie, hapa leo nimekuja kishari, usi unanielewa eh? Yaani nimekuja kishari na hasira, unajua na hasira. Kwa hiyo dadangu mimi kukupenda, kukufungulia moyo wako unajikuta wewe shaukani, si ndio? Sasa sikiliza, naomba utanue masikio yako vizuri kama spika za Baikoko, nataka unisikilize vizuri. Na hasira, yaani na hasira.
Wewe utajia kopa, si ndio? Nakuuliza wewe utajia kopa? Wewe Dida.
Sio.
Wewe. Wewe. Dada yako nishamkataa, simtaki. Sasa wewe unakuja hapa mimi nimelala, nimekuja kutetea makelele hapa. Unatetea makelele. Wewe unajua vizuri mimi. Nakuuliza unajua vizuri mimi. Ah, tembea hapa. Kiboshosho. Wewe.
Kaka! Kaka! Tumekumisi. Karibu.
Asante.
Karibu keti kaka. Karibu, tukusaidie baba. Karibu.
Ana tatizo gani? Anita. Anita. Shida ni nini?
Ni story ndefu sana kaka. Yaani hapo unavyomwona dada, sio hakula, sio hakunywa, sio kufanya chochote kile. Na hata ukimwekea chakula anakula kidogo tu. Yote yote ni kwa sababu ya mapenzi. Bhailam ndo anamfanya anakuwa katika hali kama hii.
Vipi, umeenjoy?
Sana, unajua kuwa unampenda, lazima uenjoy. Kila kitu kinakuwa kizuri.
Acha.
Kabisa.
Wow. Mimi niseme napata faraja sana nikiwa na wewe.
Nashukuru.
Yaani hujui tu jinsi gani nakupenda. Yaani wewe vipi tena?
Karibu.
Kwani unaumiza hisia zangu? Bailam, bado nakupenda. Kwani unaninyanyasa? Kwani mimi kukupenda nimekosea? Kuwa na hisia juu yako nimekosea? Kwani ni makosa kupenda? Kwani unanitesa?
Wewe sikiliza, sawa? Usije hapo kunipigia kelele. Nishakutumia, sawa? Tulikuwa kuna mapenzi mimi na wewe, nishakutumia, nishakuonja, nimeona chapwa, maji mengi, unogi, yani wewe unakula njia. Get out my way, my man. Sawa? Mimi ni mzee wa ku cool down. So nimecool, nimetulia, nimepoa. Alafu wewe unakuja kutoka kuniharibia, si ndio wewe?
Hapana Bhailam, bado nakuhitaji,
Wewe vipi?
bado nakupenda Bhailam. Wewe ndo mwanaume pekee nilokuelewa, bado nakuhitaji.
Sikia. Yaani mimi kama unanipenda unaweza ukasimama pale juu mbinguni pale. Sawa, ukatangaza yani. Bhailam, Bhailam nakupenda. Alafu mimi nakuja nasema Anita sikupendi. Oh, atoka basi usiniharibie mimi hapa. Wewe vipi? Mbona una adabu? Nataka nikukande makofi sasa hivi. Unanijua. Sepa bana, asu sepe. Wewe vipi wewe? Mwanamke kama andazi. Sepa kama vipi, chukua pikipiki hiyo panda.
Bhailam, kwa nini umeongea maneno makali kiasi kile? Alafu hata kama umpendi, umtaki, kuna njia nzuri ya kumkataa. Sio maneno mazito kiasi kile unampatia. Kiukweli hata mimi umenitisha. Umenifanya niogope labda ipo siku na mimi utakuja kunifanyia kama ulivyomfanyia yule. Sijapenda.
Yaani katika vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu redio. Sawa, yaani redio sitaki kabisa. Kumbe na wewe ndo wale wale, si ndio? Kama vipi na wewe ukijiona nini na wewe unaweza ukajichekecha tu, ukatambaa tu.
Sina maana hiyo.
Nafikiri mimi nafagilia wanawake wewe mwewe. Hapo sikia. Kesho saa 4 nakuhitaji.
Apewi pole mwenye kilanga, zaidi atazodolewa. Amelitafuta janga, asiseme kaonewa. Dada. Danita vipi tena? Oh, nini? Danita! Dada! Dada! Dada, Danita! Nini shida dada yangu? Dada Danita! Dada! Hapo ndipo matatizo yalipomwanzia.
Kwanza poleni sana dada zangu kwa kipindi chote hicho ambacho nilichowaacha, lakini nilihangaika mashariki na kusini, kaskazini na magharibi, yote kwa sababu ya kutafuta maisha. Nimepita sehemu nyingi nyingi tofauti tofauti, nikadondokea katika migodi, lakini nimekutana na mitihani mingi sana, nimeshindwa kuivumilia zaidi. Nimeamua kurudi sasa kwangu. Najua nimepata shida sana kwa sababu sipo, lakini sasa hivi nimerudi. Hili jambo niachie mimi, nitajua nalimalizaje. Mimi naamini Danita atarudi katika hali yake ya kawaida.
Kweli kaka, nitafurahi sana kakaangu kama dadangu atakuwa sawa, maana nakosa amani kabisa. Maana sasa hivi mimi ndo nilikuwa kama mama, nimekuwa kama baba. Mamlaka yote nimeyashikilia mimi kama mdogo wake.